Dabi ya 114 itapigwa weekend hii ambapo Yanga watakuwa wenyeji wa Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mimi naitwa Shehani Mzaina, up to date zote unazipata hapa. Ili uwe kwenye familia hii kubwa, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Sasa bana, kuelekea katika mchezo huo, maswali ni mengi yalikuwa kwenye vichwa vya wapenzi wa soka nchini Tanzania. Nani anakwenda kuwa mwamuzi atakayekuwa anaamua mchezo huo, kwa maana ya mwamuzi ambaye atapewa dhamana ya kuchezesha mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Sasa hii leo taarifa rasmi imetoka kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania kupitia bodi ya ligi kuu Tanzania kwa maana ya TPLB, ambapo mwamuzi bora nchini mwenye beji ya FIFA Ahmed Arajiga ameteuliwa kuchezesha mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Yanga na Simba, mchezo ambao utapigwa Machi 8 mwaka huu 2025. Lakini waamuzi wengine ambao watakuwa wakimsaidia ni pamoja na Mohamed Mkono kutoka Tanga, yeye atakuwa mwamuzi msaidizi namba 1, wakati mwamuzi msaidizi namba 2 ni Kasimu Mpanga kutoka Dar es Salaam. First official mchezo huo ni Amina Kiando kutoka pale Morogoro, wakati huo match commissioner wa mchezo atakuwa ni Salim Singano kutoka mkoa wa Tanga. Officials wengine katika mchezo huo ni pamoja na Sudi Abdi kutoka Arusha, Baraka Kizuguto wa Dar es Salaam, Jonas Kiwia kutoka Dar es Salaam, Karim Boimanda kutoka Dar es Salaam, Fatma Abdallah kutoka Dar es Salaam, Jerry Tem kutoka Dar es Salaam, Manfred Limbanga kutoka Dar es Salaam, pamoja na Inspector Hamis Abdallah kutoka Dodoma, Ramadhan Misiru kutoka. Hawa ni officials wengine ambao watakuwa wanasaidiana na waamuzi kuhakikisha mchezo huo unapata matokeo mazuri. Ikumbukwe mchezo wa mwisho ambao mwamuzi wa kati alikuwa ni Ahmed Arajiga. Yanga alipata ushindi wa goli 5-1, alafu akapata ushindi mwingine wa magoli 2-1. Je, uwepo Ahmed Arajiga katika nafasi ya mwamuzi wa kati unaweza ukasababisha matokeo ambayo yashawahi kutokea katika mechi kadhaa zilizopita? Lakini mechi hii inapigwa wakati timu zote mbili zikiwa na kumbukumbu ya kupata matokeo mazuri. Simba wamepata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Coastal Union, wakati Yanga nao wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa wamepata magoli 3-0 dhidi ya Pamba Jiji, mchezo ambao ulipigwa pale jijini Mwanza. Hata hivyo, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unamuonesha Yanga Sports Club akiwa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa amecheza michezo 22, lakini pia ana jumla ya alama 58, wakati Simba Sports Club katika nafasi ya pili wakiwa na jumla ya alama 54 wakiwa wamecheza michezo 21, wakiwa na mchezo mmoja wa kiporo, wakati nafasi ya tatu inakaliwa na Azam FC wenye alama 45. Nafasi ya nne ni ya Singida Black Stars ambao wao wamecheza michezo 22 lakini wana jumla ya alama 44. Huu ni msimamo kwenye top 4 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Nini maoni yako kuhusiana na waamuzi hawa ambao wameteuliwa? Andika hapo kwenye comment. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.